Mchambuzi, mchambuzi.
Nini mimi naingia chooni?
Zuchu kaposti.
Zuchu ameposti?
Eh.
Bas, imekwisha.
Uko sawa? Ase, nimesikiliza na kutazama video mpya ya Zuchu. Kiukweli Zuchu hana kipaji chochote. Kipaji cha muziki wa Zuchu kimeshuka na Zuchu sio msanii tena wa kumtegemea Tanzania.
Jamani, hajaposti video ya nyimbo.
Ameposti nini?
Ungeuliza basi. Ameposti picha.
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 Picha. Tunaruka nazo hizo hizo picha.
Ah.
Leo kazi ipo.
Nimeangalia picha alizoposti Zuchu, nimegundua mimba ya Zuchu sasa anaweza akapata watoto mapacha. Na hivi ningemshauri tu Diamond aache kumshughulisha Zuchu kwenye mambo ya muziki. Na Zuchu apunguze kuvaa masweta kwani mimba yake inaonekana. Kwanza
Hajajiposti yeye. Amekuposti wewe.
Ameposti mimi?
Na ameandika kwamba wewe ni mchambuzi mzuri na amekufollow.
Amenifollow?
Amekufollow.
Zuchu, asante sana mama yangu. Asante sana kwa kunifollow Zuchu. Asante kwa kunipa heshima. Wewe umefanya onekane mimi ndo mchambuzi bora Tanzania. Kuanzia leo na kuahidi. Kwanza naenda ku screenshot na print t-shirt. Naenda ku screenshot na tengeneza picha mbao. Zuchu, naombeni nafasi ya Baba Levo hapo Wasafi. Mimi sitaichezea. Kuanzia leo mimi ni msemaji wenu, ni msemaji wa Wasafi.
Mama, mama, mama.
Amedelete post.
Goodbye.
Amedelete post.
Alafu amekuunfollow.
Kani unfollow?
Amekuunfollow.
Leo kazi ipo.
Zuchu. I say kiwango kimeshuka. Zuchu kwanza anaandikiwa. Ukisikiliza hata nyimbo hizi tatu za mwisho zilizotoka, ameandikiwa na D-Voice. Ni wazi.
Sasa ndugu yangu, mbona ueleweki? Unamsifia, unamponda, huko upande gani?
Mimi hata sielewi.
Eyo Ndutu.